Kama ulipitwa na makala iliyotangulia kuhusu timbwili la kesi inayohusu wanandoa wa zamani Johnny Depp pamoja na Amber Heard, basi nakushauri na nakuomba usikilize makala hiyo, na ni muhimu sana kwani itakuleta katika mwanga na picha halisi ya uelewa wa kesi hii na tuhuma zake. Nimekuwekea link ya makala iliyopita katika description ya video hii, ni vyema ukaipitia ili tuende pamoja katika makala hii fupi leo. Kwa wakati wa sasa hakuna anayepinga kwamba anayeshikilia namba za juu katika mkwanja mrefu duniani ni Elon Musk. Licha ya kuwa mfanyabiashara maarufu na anayeheshimika na kwa kiasi kikubwa kuelekeza maisha na nguvu zake katika kufanya mambo makubwa katika teknolojia na biashara ya uwekezaji, Elon Musk tunaweza kusema ana uwezo mkubwa pia wa kuelekeza nguvu na akili zake katika mambo mengine, hasa katika mahusiano. Ana mambo yake ya chini chini ya kuacha midomo wazi muda mwingine. Amekuwa katika mahusiano mengi na wanawake tofauti tofauti. Kuhama kambi huku na kule imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa kwake. Pengine anafanya haya ili kujaza nafasi ya utupu moyoni mwake au kutafuta furaha na amani hasa katika mapenzi. Labda cha kujua ni kwamba tajiri huyu nambari 1 duniani amewekwa kati na kuwa mjadala hasa wakati huu wa kesi ya wanandoa wa zamani Amber Heard na mumewe Johnny Depp. Katika kipindi cha mahusiano na maisha ya ndoa kati ya Depp na Heard, kulikuwa na tetesi za chini chini kati ya Musk na Amber Heard kwamba wanatoka kimapenzi. Na ikumbukwe punde tu mahakama ilipopitisha na kuidhinisha kutalakiana kati ya Depp na mkewe Heard mwaka uliofuatia, yani mwaka 2017, mashabiki na watu walishuhudia kuchanua kwa uhusiano wa Musk na Heard. Kwa kipindi hiki haikuwa siri tena. Wawili hao walionekana na kunaswa na lenzi za kamera wakijivinjari na kutanua pamoja. Na itakumbukwa hapo awali, kabla Depp na Heard kutalakiana, Depp alimshutumu mkewe Heard kwa kuchepuka na tajiri huyu ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia. Nyota huyu wa Pirates of the Caribbean pia aliwashutumu Heard na Musk kwa kufanya mapenzi ya watu watatu kwa mkupuo na Cara Delevingne nyumbani kwake huko Los Angeles alipokuwa mbali nchini Australia akirekodi filamu, madai ambayo bilionea huyu aliyakanusha kwa wakati huo. Lisemwalo lipo kama halipo laja. Kwa kiasi kikubwa msemo huu ulitimia punde tu baada ya Depp na Heard kuachana au kutalakiana. Swali hapa, je, wawili hawa walisubiri talaka itimie ndio mahusiano yao yachanue, au walianza mapema hata kabla Depp na Heard kutalakiana? Kaa nasi katika makala hii ili tukujuze timeline ya mahusiano ya Musk na Amber Heard. Heard na Musk walikutana kwenye seti ya filamu ya mwaka 2013 Machete Kills. Kukawa na minong'ono ya chini chini juu yao, ingawa Musk alisisitiza kuwa yeye na Heard walikuwa marafiki tu na sio kingine. Marafiki hawa, kama Musk alivyosema, penzi lao lilichanua ghafla mwanzoni kabisa mwa mwaka 2017 punde tu talaka ya Heard kutoka kwa Depp ilipokamilika, ingawa talaka ya Musk kutoka kwa mke wake wakati huo Talulah Riley ilikwisha kamilika mapema mwaka 2016. Wazungu wanakuambia coincidence, au haka kalikuwa ni kampango. Hatuwezi kujua lipi ni lipi kwa wawili hawa. Wakati ulipowadia na kana kwamba wote wawili walikuwa hawajaoa au kuolewa, basi ikawa ni nafasi nzuri kwao kuanzisha uhusiano, na hapo walishuhudia kapo mpya mjini. Musk alianza kumfuatilia kimapenzi Amber Heard, chanzo kimoja kililiambia jarida la People. Inaonekana na iliripotiwa Heard alikuwa akicheza michezo kwamba ni mgumu kumpata, yani playing hard to get, kitu ambacho kilimfanya Musk apendezwe zaidi na kuzidisha manjonjo ili kumnasa mrembo huyu. Punde hapo baadaye, baada ya wiki kadhaa, Heard aliposti picha yake wakiwa na Elon Musk, na huku Musk akiwa na alama ya busu kwenye shavu lake. Ilikuwa rasmi, hakuna chenga tena. Musk alijiopolea mrembo huyo, lakini haikufika mbali. Uvumi ulianza kuvuma mnamo Agosti 2017 kwamba mapenzi ya moto ya wapenzi hawa wapya mjini yalikuwa yamekamilika. Musk alithibitisha uvumi huo muda mfupi baadaye na kuambia mashabiki kutengana kwao ni kwa amani ili tu kumaliza baadhi ya dhoruba za waandishi wa habari. Ingawa yeye na Heard wameachana, bado ni marafiki wa karibu na wanapendana, Musk aliandika.
Baadaye aliongeza kuwa kuachana kwao kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na ratiba zao za kuwa na majukumu mengi na magumu katika kazi zao wazifanyazo ukiunganisha na mahusiano ya umbali mrefu. Haikupita hata miezi kadhaa, Musk na Heard walijipa nafasi ya pili ya uhusiano wao mwishoni mwa mwaka 2017. Walitumia msimu wa likizo kutembelea kisiwa cha Easter huko Chile na kula bata refu pamoja. Kuunganika tena kwa wawili hao kulithibitishwa zaidi walipopigwa picha wakiwa wameshikana mikono huko LA baada ya sherehe za mwaka mpya. Hili tena halikudumu. Kufikia Februari mwaka 2018, Musk na Heard waliachana rasmi. Musk alifanya uamuzi wa kumaliza mambo na Heard alikubali kwamba uhusiano huo umekwisha. Wakati haukuwa sawa, lakini bado wanajaliana kila mmoja. Walinukuliwa kusema haya. Mahusiano yao ya nyuma yamezua mengi katika wakati huu, ukizingatia Amber Heard na mumewe wa zamani wanaburuzana kortini. Kesi hii ya hali ya juu ikiwakabili Amber Heard na mumewe wa zamani Johnny Depp imeleta udadisi mwingine katika shauri hili, na hasa kwa kuchimbua uhusiano wa Heard na Elon Musk. Ingawa ilibainika kuwa Heard mwenye miaka 36 kwa sasa alikuwa na mahusiano na Musk siku za nyuma. Haijalishi, mahusiano yao yameibua maswali mengi kwa wanasheria wa Depp, na mahusiano haya yameshateka vichwa vya vyombo vya habari vingi katika wiki za hivi karibuni. Ajenti na wakala wa zamani wa Johnny Depp alisimama kizimbani Jumatano akiiambia mahakama kuwa madai ya Heard dhidi ya Depp yalikuwa na athari kubwa hasa kwenye taswira ya Depp na yamemgharimu sana mwigizaji huyu mahiri, hasa katika kazi zake zijazo na kwa zile ambazo alikwisha pewa uhusika. Christian Carino, wakala mbobezi katika Prolific Creative Arts Agency CAA, aliliambia jopo la majaji kuwa ilikuwa wazi kupitia mazungumzo na watendaji wengine kwamba Disney, wasambazaji wa filamu, hawawezi kuendelea kufanya kazi na Depp. Aliendelea kusema kuwa madai ya unyanyasaji hayakujadiliwa kwa uwazi katika op-ed, lakini alieleweka katika mantiki hiyo. Ushahidi huu unaweza kuwa muhimu kwa kesi ya Depp kwa kuwa analenga kuthibitisha kwamba op-ed ya Heard aliyoitoa mwaka 2018 ilivuruga na inazidi kuvuruga kazi za Johnny Depp. Maoni ya Carino pia yalichomelea na kushindilia msumari kuhusu uhusiano mfupi wa Heard na Elon Musk. Akizungumzia kuachana kwa Heard na Musk, Carino alishindilia swali na kumuuliza nyota huyu wa Aquaman, Amber Heard, kwa nini alikasirishwa na kuumia na mgawanyiko na utengano kati yake na Musk ikiwa kama kweli hakuwa na mapenzi naye toka mwanzo. Katika ushahidi wa SMS ulioonyeshwa mbele ya mahakama, Heard alidai alikuwa anajaza nafasi na furaha katika moyo kukabiliana na maumivu ya kuachana na mumewe Johnny Depp. Kesi hii ni ya moto kweli kweli, na sijui nini kitatokea hapo mwishoni mwa wiki ya sita, kwani ndo kwanza ipo wiki ya tatu. Amber Heard yupo kikangoni, na kwa kiasi kikubwa mawakili wake inabidi waje kwa nguvu zaidi kuyeyusha ushahidi wa madai mazito dhidi yake. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Unadhani nini kitatokea katika kesi hii? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.